Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana wote basi ambao mmeendelea kuniunga mkono, kunisapoti katika kipindi hiki ambacho basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nina ukosefu mkubwa wa vifaa vya kuendeshea program mbalimbali katika uwanja mzima wa kutoa taarifa na maarifa. Ndugu yenu kwa sasa siko vizuri sana, bado sijapata kile ambacho nimekuwa nikikihitaji, maana kwamba sikuwepo hewani kwa muda wa siku mbili zitatu, sababu nilipotelewa na vitendea kazi, sana sana simu kubwa ambayo nimekuwa nikiitumia kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo. Basi mpaka sasa bado sijakaa sawa, bado sijafanikisha kupata kifaa hicho muhimu na maalum kwa kazi hiyo. Na kifupi ni kwamba nawashukuruni wote ambao basi mmeendelea kuchanga kwa chochote ili basi mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya niweze kurudi hewani. Ndugu zangu nyinyi, nawashukuruni sana. Hata hivyo niliwaambia kwamba hata kama nitakuwa napitia kipindi kigumu kwa kiasi gani, basi nitajaribu kwa vyovyote vile niwezavyo, nitajaribu vyovyote vile niwezavyo basi ili kuhakikisha kwamba natoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga huko duniani. Mambo ni mukide mukide, mambo ni magumu, dawa ya moto ni moto. Basi manyang'ao wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika baadhi mambo ya kwao. Basi nasema kwamba acha manyang'ao waendelee kumalizana, acha manyang'ao waendelee kumalizana. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Mimi ni nani leo basi niweze kufanya hivyo? Kwa sababu wameamua wao kwa wenyewe kumalizana, basi acha manyang'ao waendelee kumalizana. Huko upande wa mashariki mwa Ulaya bado ni kivumbi ama kuvimba macho. Upande wa Ukraine bado ni mtanange mzito. Bado Urusi ameendelea kuichabanga. Urusi bado ameendelea kuipa adhabu kali Ukraine, kama alivyozungumza katika mazungumzo yake na mmoja wa mwandishi wa habari nguli kabisa duniani mwenye umri wa miaka 52 kama sikosei, kama sio 56, namzungumzia Tucker Carlson, ambaye alimuuliza Vladimir Putin kama je, Vladimir Putin itaweza kushinda vita dhidi ya Myahudi wa michongo michongo Volodymyr Zelensky, ambaye ameamua kwa akili zake mwenyewe timamu ambazo anaziona yeye, ameamua yeye mwenyewe na watu wake ambao wamezunguka, ameamua kuwatoa raia wake, ameamua kuwatoa wanajeshi wake kafara dhidi ya Vladimir Putin, vita ambayo vilianza tarehe 22, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, na mpaka sasa ni mwaka wa pili tangu mtanange uanze, lakini bado Zelensky ameendelea kuvimba, yani kuvimba, yani kuvimba macho, hachoki na wala hajakata tamaa na wala hawezi kuacha kutushangaza. Amefukuza kiongozi wake mkubwa ambaye ni kamanda huyo alikuwa naye maarufu kama Zulin, ambaye alikuwa naye tangu vita vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Basi juzi Zelensky ama Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, ameamua kupunguza kurekebisha kamati ya ushindi ama kamati ya roho mbaya. Amemtoa kamanda wake Zulin na kumpa nafasi basi kamanda mwingine. Lakini kifupi ni kwamba ni nani anaweza kuwapigania wa Ukraine kama sio wa Ukraine wenyewe? Ni nani ambaye anaweza aka kwa sababu vile vile tunaangalia, kwa sababu sisi tunazungumza upande wa Vladimir Putin, tunazungumza upande wa Urusi, sababu Urusi ni taifa ambalo halijawahi kabisa kutawala Afrika. Urusi ni taifa ambalo halijawahi kabisa kunyonya mali za Afrika. Urusi ni taifa ambalo halijawahi kabisa kuwachukua Waafrika na kuwapeleka utumwani. Urusi haijawahi kabisa kuanzisha operation yoyote kwa ajili ya kuua viongozi wa Afrika. Urusi ni taifa ambalo limekuwa rafiki kwa miaka mingi na bara Afrika. Urusi imesaidia sana viongozi wa Afrika kupata uhuru wa Urusi, na bado Urusi inaendelea kuisaidia Afrika kwa miaka mingi sana. Kwa Urusi ni rafiki wa bara Afrika tangu mwaka 1960 mpaka sasa hivi Urusi bado ni rafiki kindakindaki wa Afrika, ambaye kifupi ni kwamba Urusi anaamua kutufungua sisi wa Afrika tusimame, kutufungua sisi wa Afrika tuamke, kutufungua sisi wa Afrika tuweze kusimamia rasilimali zetu tuweze. Lakini Ukraine yeye hana uhusiano sana na Afrika, ana balozi tu, ana uhusiano na mataifa 10 tu Afrika nzima Ukraine yeye.
Kwa hiyo kifupi sasa tunamsupport na kumuunga mkono Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma ama mtakatifu wa vita kama vile alivyomtambua Ramadhani Kadyrov. Kwa kifupi huwa tunamtakia ushindi Urusi siku zote. Lakini vivyo hivyo unaweza ukajiuliza sasa, kama yote yametokea hayo, kwa nini mpaka sasa hivi Volodymyr Zelensky yuko madarakani? Mpaka Volodymyr Zelensky anapambana. Ni heshima tu, ni heshima tu na busara. Ndio maana naambiwa lazima wawepo, kuna kuwa kiongozi lazima uwe na busara na hekima, uweze kujua muda wako, uweze kujua nyakati zako, muda gani wa kufanya hili, muda gani wa kufanya hili. Unapokuwa kiongozi, hata kama una nguvu kiasi gani, hutakiwi kukurupuka, hutakiwi kukurupuka kukurukakara. Lazima uwe kiongozi ambaye pia unafikiri na kufikiria kwa kina kabla hujachukua maamuzi magumu, kwa sababu pengine moja ya kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin mwaka jana mwezi wa 5, alisema wazi kabisa kwamba hatuwezi kuangamiza Ulaya na makombora na mabomu ya nyuklia kwa sababu hatutaki kuishi peke yetu. Hatuwezi kugeuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu kwa sababu hatutaki kuishi peke yetu. Maana yake ni kwamba Vladimir Putin anao uwezo wa kupiga Ulaya nzima, anao uwezo wa kupiga Ulaya nzima, lakini naye ni binadamu, naye ni mtu. Akasema hatuwezi ama hatutaki kuishi peke yetu. Huyo ni Vladimir Putin. Huko nchini Ukraine bado ni kimbembe nguru mbembe, bado ni kisanga, bado mambo ni magumu kuliko kawaida. Bado Volodymyr Zelensky anasimamia ukucha, anapambania kile kichwa chake. Bado Volodymyr Zelensky hajakata tamaa, anaamini ya kwamba ipo siku basi huenda akashinda vita. Na Marekani na Umoja wa Ulaya na wenyewe pia ni kigume gume, na wenyewe pia wanapambana vibaya mno. Wamesema kwamba wako tayari kumsaidia Volodymyr Zelensky mpaka mwisho. Pengine huenda Umoja wa Ulaya wanaamini, sababu kuamini pengine wanaamini kwamba huenda kwa kumsaidia Zelensky wanaweza wakashinda vita dhidi ya Vladimir Putin. Lakini taifa la Urusi halijawahi kushinda vita katika historia tangu mwaka 1624, 774, 840 mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Urusi haijawahi kushindwa vita vyovyote vile katika historia. Ni wabishi duniani, ni wabishi, ni watu ambao mara nyingi wanapambana until the last drop. Hao ni Warusi wafia vyuma. Vladimir Putin anasema kwamba Zelensky hawezi. Sasa Marekani ametenga tena pesa mingi, ametenga pesa mingi kwa ajili ya kufadhili mauaji, ametenga pesa mingi ili watu waendelee kuuana. Tunafahamu ya kwamba lengo kubwa la Umoja wa Ulaya na Marekani ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi, kuidhoofisha Urusi kijeshi, ili Urusi isije kuweza kuwa taifa kubwa yenye nguvu duniani hata siku za baadaye. Kwa hivi vita kwa wao wa Marekani hawajali, wangapi wanakufa hawajali, wangapi wanakufa hawajali wa Marekani, isipokuwa wao wanachojali ni maslahi yao na kukamilisha malengo yao kwa kuweza kumdhibiti Urusi ili asije kuwa taifa kubwa yenye nguvu duniani. Lakini kwa ajabu safari wamekutana nacho, wameingia pabaya, wameingia, wanasema Waswahili kwamba wameingia basi choo cha kike. Ufupi ni kwamba mambo ni magumu. Kwa hiyo Vladimir Putin bado ameendelea kuchukua vijiji na miji huko nchini Ukraine kuhakikisha kwamba Zelensky hasimami na anguki tena. Ni kipigo cha mbwa koko kila kukicha, kila siku watu wako fronti, wanajeshi wanapotea, wanajeshi wanakufa, lakini Zelensky bado, Zelensky anaamini kwamba na yeye ipo siku yake. Kwa hoja yangu mimi ni kwamba si mungi mkono sana Zelensky, sababu Zelensky ni kibaraka wa magharibi, lakini hoja yangu mimi ni kwamba Zelensky kama Zelensky asiposimama yeye kama yeye, ni nani atakayemsaidia Zelensky? Ni nani atakayeilinda Ukraine? Kwa hiyo inabidi Zelensky asimame, apambane hivyo hivyo kibingwa bingwa. Inabidi Zelensky hivyo hivyo ageuke kuwa omba omba Ulaya nzima, aombe ombe pesa ili aweze kupambana, kwa sababu kupambana na Urusi sio kitu kidogo. Sio kila taifa inaweza. Urusi ni mtu mwingine, taifa lingine. Wale watu wamevimba vibaya mno, wanajiweza, wako vizuri, wana viwanda, wana teknolojia, wana uchumi, wana watu wenye hasira, watu wenye uchungu, watu ambao ni wazalendo. Sasa kupambana na mtu ambaye ni mzalendo na uchungu na hasira sio kawaida, sio kitu kidogo, ni kazi ngumu sana. Vladimir Putin bado anawanyosha watu wa magharibi. Alisema wazi kabisa kwamba yeye hayupo kwa ajili ya kupambana tu vita, yupo pia kwa ajili ya kupigana vita vya maadili. Vita dhidi ya ushoga, vita dhidi ya usagaji, vita dhidi ya wanyonyaji, vita dhidi ya matapeli, vita dhidi ya wauni wote duniani. Vita ni vita tu. Hataki maneno. Mtata Vladimir Putin ameamua kuendelea na vita mwaka wa pili sasa tangu vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Wameamua wao kwa wao basi kumalizana. Sisi katika ukuu wa Mwafrika Mpoki Buya Kamina Mwandagasa sema wazi kabisa kwamba hacha basi manyang'au waendelee kumaliza, kwa sababu wameamua kumaliza. Kwingineko duniani, Mashariki ya Kati, bado mambo ni mpela mpela, bado mambo ni magumu. Hamas wameendelea kukaza, wanakaza kamba, hawaogopi hili wala lile, lakini wanaoumia nchini hapo Gaza, wanaoteseka hapo Gaza, ndugu zangu, ni wananchi wa kawaida, wakina mama na watoto ambao hawana chochote kile, hawajui pa kwenda, pale ndio nyumbani kwao, wakimbilie wapi? Dunia mpaka sasa hivi inajitahidi sana kumzuia Benjamin Netanyahu, gaidi namba 1 duniani kulingana na baadhi ya mataifa. Wanamchukulia Benjamin Netanyahu kama ndo gaidi namba 1 duniani kwa sasa. Amesababisha vifo vya watu 28,000 kuelekea 29,000 mpaka sasa. Lengo kubwa la Wayahudi, nimekuibia siri na nimekuwa nikikuibia siri ya kwamba lengo kubwa la Wayahudi ni kwamba wanataka waue Wapalestina 100,000. Maana lengo kubwa la Wayahudi ni kuwafuta Wapalestina wote. Inawezekana? Inawezekana? Nauliza, inawezekana? Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, nitakuja nikitulia huko baba kivita. Kwa sasa siko vizuri sana, vifaa vyangu.